Mpenzi mtazamaji, moto mkubwa ulizuka Jumapili asubuhi katika shule ya msingi ya St Michael's iliyoko Kerugoya na kuchoma bweni la wanafunzi 60. Kulingana na chifu eneo hilo la Kerugoya, Justin Mwai, ripoti za awali zinasema kwamba moto huo ambao umeteketeza mali yenye gharama kubwa ya wanafunzi ulisababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme. Chifu huyo ameripoti kuwa hakuna mwanafunzi aliyeumia katika mkasa huo wa moto.
Na tuko hapa St Michael kwenye moto ilitokea kwa dom na dom imechomeka yote. Lakini uzuri wazima moto wa kutoka katika kaunti ya Kirinyaga wamefika haraka pamoja na wananchi na wamesaidiana na moto ikakuwa ya kuzimika. Hii moto ilianza mwendo wa saa 3 hivi ambapo watoto hawakuwa kwa dom, but inasemekana ni kama ilikuwa ya stima, although hatuwezi sema ni stima kwa saa hii ama ni nini, because kwa sababu wa serikali iko karibu na inafanya uchunguzi. Kwa hivyo kile ningeomba ni tugojee tu serikali imalize uchunguzi wake, wajue kiini cha moto ni gani. Hiyo ingine ni vile tu tunafikiria tu ni stima. Ilikuwa inakaa watoto around 60 of them na wako salama. Kwa wazazi wenye wako na watoto huku, ningewaambia watulie, wasiwe na wasiwasi juu watoto wako salama, hatuna watoto wenye wameumia. Hiyo ingine ni mambo na mali, hiyo mali haina shida as far as tuko na uzima ama watoto wako hai.